Kama ni moja, kifungo moja ya Kiswahili unachanganya. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa hata watu wetu wanatoka wakiwa wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sivyo ni vizuri? Najua Mwangi wakati anaongoza hapa, Mwangi anazoea sana kuongea Kiswahili, lakini sisi tukisimama si ni Kikuyu tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri tunachanganya ile Kiswahili kidogo unajua unachanganya, ndiposa kila mmoja atoke hapa akiwa amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitaka tu kusoma neno moja hapa kidogo, na tena nimwambie mko karibu sana kwetu. Nimesikia mko kwetu Wednesday, mko karibu sana sana, na ni vizuri tu mkuje mapema ndiposa mkaekae pale tule twende, mkuje mapema, mko karibu. Hata kama mtakuja mkute hatujapika, mtaingia jikoni, mko huru pale. Bwana Yesu asifiwe. Si watoto wakienda nyumbani kwao wanasikia tu wakiwa huru. Na kwa nini nyinyi mkikuja msisikie mkiwa huru kuingia jikoni mpike tukule? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tutabarikiwa na Bwana. Nataka kusoma neno moja 25, na neno la Bwana linasema kwamba, na nitasoma tu na Kikuyu. Kama wewe uko na kabila yetu tusome hivyo, lakini kwa Yesu hakuna ukabila. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inasema hivi: Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ mũndũ watũũrĩte Jerusalemu wetagwo Simeoni, nake aarĩ mũthingu atĩ ndagakua atonete Kristo ũrĩa wa Mwathani. Nake agĩtonya hekarũ ya Ngai arĩ hamwe na Roho Mũtheru, na rĩrĩa aciari a kaana kau Jesũ magatwarire hekarũ ya Ngai thĩinĩ nĩgetha mageke kũringana na mũtugo wa watho-rĩ, hĩndĩ ĩyo Simeoni agĩkaiyũkia moko-inĩ make, akĩgatha Ngai akiuga atĩrĩ, "Rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ ngombo yaku, thiĩ na thayũ o ta ũrĩa wanjĩrĩte." Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Simeoni, wakati alikuwa ananenewa na Roho Mtakatifu, alimwambia ya kwamba hatatoka hapa duniani kabla hajaona Waisraeli wakiwa wamekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati wazazi wa Yesu walimpeleka katika hekalu la Bwana, alimchukua Yesu. Haleluya. Alimchukua Yesu akamweka katika mikono ma Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na akashukuru Bwana sana, maana aliambia Bwana kwamba sasa nimejua kwamba uko ni wakati wangu wa kuniambia kwa heri, ndiposa niende na amani kama vile uliniambia. Bwana Yesu asifiwe. Maana Roho Mtakatifu alikuwa amemfunulia kwamba kuna wakati utatoka hapa, lakini hutatoka kabla hujaona mkombozi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa uhakika Mungu alifanya vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninashukuru Bwana sana kwa ajili ya Simon, maana Simoni alinenewa na Bwana kwa ajili alikuwa anamsikiliza Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui mimi na wewe Roho Mtakatifu amekunenea nini siku ya leo, ama alikunenea jambo gani wakati uliingia katika nyumba ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mmoja wetu wakati uliingia katika nyumba ya Bwana, kuna jambo Mungu alikunenea, kuna neno ambaye Mungu alikunenea naye. Sijui kama unakumbuka ama ulisahau, na ni vizuri kukumbuka maneno ambaye Mungu alikunenea wakati uliingia katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri kushikilia yale maneno ulisikia wakati uliingia katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua wokovu, katika wokovu huwezi ukaokoka kama Roho Mtakatifu hajakunenea. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata neno la Bwana linasema kwamba hakuna atakayekuja kwangu kabla sijamfuta mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuokoka si kuokoka tu.
Ni Mungu mwenyewe anakufuta, anakuingisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndiposa unasikia kwamba wakati wako ukifika wa kuokoka, unasikia kama una amani kabla hujaenda katika nyumba ya Bwana kusema nimekuja leo na nimemkubali Kristo kama Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tu tusimame na miguu yetu tuweze kumkaribisha Reverend na tutabarikiwa na Bwana. Haleluya. Nĩngwenda kũrathimwo nĩwe Jesũ.
Kũrathimwo nĩwe
Jesũ, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe.
Jesũ.
Ngoro yakwa ĩiyũre, nataka uguso wa Bwana.
Nataka.
Nataka uguso wa Bwana. Baba, nataka uguso wa Bwana.
Nataka.
Roho yangu ipone, nataka kunenewa nawe Bwana.
Nataka
Kunenewa nawe Bwana. Nataka kunenewa nawe.
Moyo
Roho yangu Ni karibu Yesu, karibu.
uponywe. Karibu Yesu.
Karibu
Yesu,
karibu. Karibu Yesu, karibu Yesu, karibu.
Karibu, karibu.
Roho yangu ipone, nataka kuponywa na Yesu.
Nataka.
Nataka
Kuponywa na Yesu.
Oh, Baba,
Nataka kuponywa na Yesu. Moyo
wangu Karibu Yesu, karibu.
uponywe. Karibu Yesu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu,
Moyo wangu Nataka tuchukue mikono yetu juu tumkaribishe Reverend na Bwana atatubariki.
uponywe.
1 2 3, karibu.
Asante. Tuikare thĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rekei tũhoere mĩhothi itũ. Mwathani, nĩ ndarathima matega maya na bariki sadaka hii pamoja na matoleo mengine kama iko ya mashamba ya mifugo, na Bwana natakasa yote katika jina takatifu la Yesu. Mimi ninakushukuru kama mtumishi wako nikinyenyekea, sababu sisi ni wenye dhambi, lakini umekubali tukakuletea sadaka zetu. Ewe Mungu mtakatifu, tunaomba ututakase pia na damu ya Yesu ndani ya roho zetu. Tunaomba roho zetu kujitoa tunapoendelea kuleta mali yetu kwako. Watu hawa wamejitoa, wamejitoa katika hali hii gumu ya kimaisha, wametoa sadaka hapa, wamejitoa hata kwa kasi yao, nguvu yao wameitoa Bwana. Kuna kazi nyingi wamefanya hapa ya kubeba mawe na kujitolea sana kwa nguvu na hali na kila kitu. Na kusihi Baba mbinguni, bariki kazi ya mikono yao, ile mbegu yote wamepanda na izae mara 30, mara 60, mara 100 na hata zaidi. Ninakuomba mfalme mwema, uwapatie nguvu nyingi ya kufanya kazi, afya nzuri ya mwili, uondolee matatizo ya magonjwa na mauchungu ya mwili, uondoe Bwana hata zile roho zimegojeka, upate kuwaponya. Uponye mchanga wao, uponye biashara zao, uponye ndoa zao, uponye Baba hata wokovu katika jina la Yesu. Na kuomba Bwana yeyote ambaye ameshikamanisha dhabihu yake na ombi fulani, pata kumbariki na kujibu na kuyatimiza mahitaji yake. Baba, naomba ukawarinde na ukawe na wao leo na hata milele. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunabariki sadaka yetu. Amen. Sasa inaweza wekwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nashukuru sana kwa ajili ya wazee ambao tuko nao hapa, vijana, wamama na watoto, na vile tumejumuika kumwimbia Bwana. Si ni vizuri? Na hawa wana youth nilikuwa nimeona na radio. Sijui kama alikuwa na wimbo hakupata wimbo. Maybe next time mtaiba ama namna gani? Na mbarikiwe sana eh? Na umetulia kai mulia hure. Ama ni kujazwa tu na roho. Umetulia sana. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana. Hapa tuko na watu tofauti na ni vizuri. Sunday iliyopita pale Mahiga Meru nilisikia watu wameitwa, nikasikia tuko na choir special ya Western. Nikangoja Western itoke. Wale walitokea walikuwa ni watu wa Western wa Baruya kama 20. Nikauliza aya makoragwo o guku. Walikuwa wengi wakaimba wimbo Yesu musaikuru ba ha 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 ha. Wale wakaimba wimbo, tulifurahia. Leo tumeimba ya kule North Eastern.
Yes.
Eh?
Yeah.
Kipro Yesu. Nisikia Kipro Yesu. Nikasikia ni tumuwoshe Ngai Kipro Yesu. Eh? Kipro ni mzuri.
Yesu.
Angalau tujue lugha tofauti. Na leo tunatumia pia Swahili. Ndiposa kila mtu aelewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi natamani isipokuwa idhawa Macharia, isipokuwa ni vile pastor tunaenda kujenga kanisa kubwa. Hivi vile tumekaa hapa tunakaa kama familia moja. So good.
Eh, iko sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakaa tumetulia, kila mtu ako na freedom. Unasikia uko ni kama uko ndani ya family, si ndani ya kanisa, ndani ya family. Muthuri wa itura. Si ni utulivu mzuri. Ta imagine wina itura tariri. Eh? Umekaa hapo ukitaka mtu namuita pale we. Eh, Esther, we. Eh? It's so good. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na awatendee makubwa na mema zaidi. Tuseme amen. Kutoka hapo leo ningetaka kuongea maneno sababu mimi niliko na hofu na ni vizuri tuongee maneno iko hapa, na pia nitawaomba baada ya ibada tushikane pamoja tupate kuombea nchi yetu.
Ni kweli.
Praise God. Na pia nilikuwa nimesikia mtu hapa alikuwa karibu kutoa unabii. Unabii ni vizuri unapewa time, unatolewa. Si ni kweli? Pastor, Bible inasema ama ni Bible ama ni Bible ya kwamba ona nabii uria munini ndukanarario. Si kweli? Unabii hata ukitolewa usikie haujakufaa, umekupiga ama umekuinua. Wewe kuwa tu na ile kitu inaitwa test the spirit.
Amen.
Ujaribu kila roho. Sababu kila wakati umetaka kuambiwa mambo mazuri mazuri, ile inafurahisha hapa, si ni kweli? Lakini kuna wakati umefanya dhambi, umefanya kitu baya, kazi ya nabii ni nini? Tulikuwa tunasoma, tuliambiwa, unajua ile Ephesians 4:11, ati Yesu naye akawateua wengine wakawa mitume, wengine wakawa manabii, wengine wakawa wainjilisti, wengine wakawa wachungaji, wengine wakawa walimu. Tulikuwa tunaambiwa wanasimamiwa na vidole tano, ya kwamba hii kidole kubwa ukifanya hivi inaweza guza vidole vingine vyote, lakini hakawezi guza hii ikiwa imejikuja, hakawezi fika pale mwisho, lakini hii inaguza yo. Ati huu ni mtume. Mtume anatembea katika hali zote za kanisa. Akiwa hapa mtume atawachunga kila kitu. Naye hii ni ile kila mtu amezoea kuorota, ile kupoint, kunyoshia watu wengine kidole, wewe, wewe. Kuna wakati umeambia mtoto wewe, wewe, wewe. Kila mtu anatumia kidole gani? Wewe. Kukanya, ati hii inasimamia nabii. Kazi ya nabii ni kukanya watu. Pastor, Mungu amekwambia utubu. Usiendelee kuchunga, uko na dhambi, tubu. Naye pastor akiambiwa hivyo, kama umfanya dhambi pastor, tubu. Si ni kweli? Kuna haja gani ya kuendelea kuhudumia kanisa na wewe mwenye dhambi? Unaambia waache dhambi na wewe unafanya. Ni vizuri kutii. Hata ukiambiwa, Mungu anasema, hiyo juu unafuata si mzuri.
We jiangalie kwa mawazo. Usiangalie nani amesema. We chukua hiyo sauti. Jifanye ni wewe. Sababu unaweza kuwa umefanya dhambi ukijua ama haujui. Usipige mtu. Hiyo maneno na gasi ni vile tulikuwa naye kwa kikundi. Usilete mambo ya kikundi hapa. We hiyo sauti imetoka, kwanza itafakari. Fikiria. Praise God. Nao hii kidole ndio kirefu kuliko zingine zote ya katikati. Si ni kweli? Ndio mrefu kuliko. Tukaambiwa hii ni ya wainjilisti. Ndio wanaenda mbali, wanaenda kutafuta wale waliopotea, wanawaleta kanisani. Wako na nguvu ya kutembea na wako na upendo mwingi. Watu siku ya leo wanasema wainjilisti ni yule mtu naona anatukana wengine, hata anaweza piga watu makofi. Hiyo si Bible. Si tuliambiwa ni upendo. Samaki utamtega na nini? Na kitu ya kumvutia. Utafuta mtu kwa makofi? Utafuta mtu na matusi? Wainjilisti ndio wenye upendo zaidi. Wanaenda kwenye dhambi, wanawaonyesha upendo, wanawaambia habari nzuri ya Yesu, wanawaleta kanisani. Naye hii kidole tunaficha pete ndio kinapendwa sana. Kwa nini watu by the way hakuweka pete hii kidogo ama aweke hii pete? Kila watu walitafuta tangu mwanzo. Ati ndicho kidole kinachopendwa sana. Kinasimamia pasta. Pasta ni wa upendo. Hata pasta ukimuita shaitani hapa akiwa hapa, anastahili akupende. Ukiwa pale nje usikia kwamba unataka tu kutusiana na hutaki kutusi mtu mwingine, utusi pasta, anastahili akupende. Sababu Yesu alionyesha hiyo. Aliambiwa wewe nyamaza, unafanya kazi na nguvu za shetani mkubwa, Beelzebuli. Hakujibu. Hata akifika msalabani anatolewa nguo uchi. Yote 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 yote, kwanza anatemewa mate tu. Kwenda mfalme wa Wayahudi. Ananyamaza. Anasema wasamehe hawajui wanaro. Na mwitikire gwĩka ũguo. Mũngĩtuĩka atungatĩri. If you become a pastor, ni upendo, ni nini? Nao hii tukaambiwa ni mwalimu. Ati kila mtoto akienda shule kuandika, kahaka kakidole ndicho kanashika kitabu hapa. Lazima kaguse the foundation mahali unaandika. Ndiposa ka guide hizi zingine zote kuandika. Huyu ni mwalimu. Huyu ni nani? Mtu wa kufunza. Na Paulo alisema alikuwa na hiyo mito yote. Kwa hivyo unaweza pastor amesimama hapa, ako na hiyo mwito, uone mwingine amepewa tu moja. Yaani apostle kusonga, kufungua makanisa na kuteua viongozi na anaenda. Praise God. Na mimi naona kama hiyo anointing nimepewa kiasi. Praise God. Jana tulifungua kanisa ingine kule 91. Tulikuwa na ibada ya kufungua kanisa. Hiyo kanisa tumeisimamisha, hata kama tumeiacha bila milango na bila kule inaitwa gebo na dirisha hakuna, kuna structure watu wasomee, na tukaweka pastor hapo na tukaombea viongozi hapo. Praise God. Ndiposa na sisi tufunguke tujenge hii kanisa. Sasa mawazo yangu yote inarudi wapi? Na hata yetu vile mmeanza, tunaendelea, tunaendelea, hatulali. Praise Jesus. Kwa hivyo unabii ukipatikana time ile naongoza ibada, peana. Hata ukisikia mtu anakona time ya kutoa unabii, washa atoe. Isipokuwa tunasema tusiongee na dini watu wawili pamoja, sababu itakuwa confusion. Wacha mmoja aongee amali. Kama unaweka tafsiri, tafsiri. Kama hauna aliyeongea anaweza tafsiri, wacha tafsiri amalize. Hata kama atawatusi na aseme kigenyo, sio nyinyi amefanya, ni Kristo Yesu. Yesu anasema nini? Msamehe, hajui anaro. Kwa nini tupigane? Na kama kuna dhambi itubu iwe, tutubu. Na kama kuna kitu Mungu amesema atatushika mkono, tusonge naye, ametutia moyo, tushukuru. Si ni vizuri? Kwa hivyo mbarikiwe sana. May God bless you so much. Katika hii dini yetu ya CFF tunaamini sauti ya Mungu na tunaamini vipawa vya Roho Mtakatifu kufanya kazi. Sema amen. Leo nina hofu kwa ajili ya taifa letu, na wakati taifa limeguswa, kanisa limeguswa. Na taifa si miti, na taifa si ndege, na taifa sio State House. Taifa ni wewe na mimi. Praise God. Wakati taifa hakuna, nchi yetu haina amani, hata kanisa hatutasoma. Si ni kweli?
Si mnakumbuka wakati wa 2007, 2008, wale watu walipokuwa wanapigwa sana, nyinyi mmoja wenu, sababu nyinyi wengi wenu walipigwa. Mlipoenda kukimbia kanisani, kujificha kule, hamungeweza hata kwenda kwa ibada. Si ni kweli? Kuna mama moja, mimi nitaweka ishini sababu mnanisikia. Kuna mama moja aliniambia, mimi pastor kwangu wa hapa, sijui kama ni ile village nyingine ama ni hii. Kwangu aliyeleta watu kuchoma ni pastor aliyekuwa anatuhubiria, sababu alikuwa kwa ile kabila ingine. Sasa ikafika wakati sikutabua washirika, ni kutabua kabila yako ni gani. Tunachomewa nyu. Hata huyo mtu akirudi pale, mnaona kama ataenda kweli kusoma hiyo kanisa tena? Imeweka mgawanyiko. Praise God. Wakati mlikuwa mnapigwa kule, tulikuwa tumepanga kwenda kesha kuombea taifa pale Mahiga Meru. Lakini tukiwa Ndaragwa tukaambiwa kuna watu unaweza sema hiyo. Kuna watu wamepigwa Nakuru. Na tukaona magari ya polisi kikimbia kimbia. Tuliitamatisha hiyo tukasticha, tukakosa kwenda hiyo kesha, tukalala bila kwenda kesha. Kanisa ingeenda kwenda. Si ni kweli? Angalia ni wakati wa COVID-19. Imekuja imebeba amani ya kila mmoja. Hatugeenda kwenda kanisani sababu amani hakuna. Kwa hivyo wakati taifa hakuna amani, mambo yote ni kama inasimama. Na amani iko wapi? Amani iko ndani ya roho yako. Kama yako na amani ndani ya roho yako, utasambaza fujo. Lakini ukiwa na amani, utasambaza amani. Kwa hivyo ni vizuri tuambie Mungu atuletee amani. Si ni kweli? Nataka tuweze kuangalia na tujifunze habari ya our chief shepherd. Our chief shepherd ni kusema yule mchungaji mkubwa. Murithira munene muno ri no. Ni nani mchungaji wetu mkubwa? Si mimi ni mchungaji, lakini mimi nasimamia. Ni nani nasimamia hapa? Ni Yesu Kristo. Na siku moja nimeomba maombi Baba Shiro, nikaambia Yesu, please, na kama inawezekana uchuke ukuje hii kanisa ya CFF Sugurui, usimame hapa. Ulisha watu for 1 year. Mwaka moja ikiisha watasema, he, na kai Pastor Isaac ni atuteagai. Na huyu Pastor Isaac kwenye alitupoteza, afadhali Yesu angekuwa amekuja tufunze tangu tulipozaliwa. Watakuja kuona tofauti ama watasema haya, na pia Pastor Isaac alikuwa amefanya hivyo. Haya, kwani wanafanya kitu moja na ye? Sababu ninastahili ule uchungaji na peana usiwe tofauti sana na wa Yesu. Si ni kweli? Hey, Pastor, Mungu akikuja ashuke watu alafu watu waseme, hey, na kai Mr. Francis ni watu taire. Si utasikia hapo hapo ulianguka. Lakini watu wakisema haya, na hivyo Yesu nasema pastor watu walikuwa haya, na hivyo Yesu umetenda, niliona hata pastor wetu alikuwa ametuongoza tu hivyo. Kwa hivyo tunaonekana ni ile kazi ya Yesu tunaendeleza. Na hiyo ndio kazi ya kanisa. Na kama kuna watu kama sisi hapa, na tutaanza hapa. Praise God. A change starts from somewhere. Tunaweza anza mabadiliko hapa hapa kwa hii nyumba. Hii mabadiliko tukianza kwa hii nyumba, isabase Kenya mzima, isonge nje ya Kenya, Afrika, nje dunia mzima, kubadilike. Change lazima ianze mahali. Praise Jesus. Kwa hivyo Yesu kuna vile ameweza kuweka uchungaji. Na mimi nasimama hapa kama mchungaji wa kanisa, ninamwiga Yesu. Yeyote ambaye anasimamia watu ni mchungaji. Kama huyu mzee wetu naitwa nani?
James Kariithi.
James Kariithi, niwe muthuri wa itura?
Haja mũthuri wa itũra no twecagirko.
Mwe security. Kama anasimamia watu hapa upande wa security, haingii kwa security kusimamia aende akachunge ng'ombe zetu kule. Anachuchunga sisi. Akituchunga sisi, mali yetu imedhibitika, imechungwa. Kwa hivyo hata yeye ni mchungaji upande wa serikali. Wakati tumechagua MCA wetu Madam Nyokabi asimamie watu wote wa Gobet, ni mchungaji wa watu wa Gobet upande wa serikali. Sababu hii kazi yote, hata kanisa lazima kuwe na serikali ifanye kazi mzuri, kanisa ifanye kazi mzuri, familia kwetu kwa nyumba tufanye kazi mzuri, tupate maendeleo na tupate amani.
Amen.
Praise God. Sasa tuangalie mchungaji Yesu anafanya nini. Nataka tusome katuende kitabu cha Yohana 17. Yohana 17 katika hii Bible Ni maombi ile Yesu alienda kuomba siku ya mwisho before atoke duniani. Maombi ni mawili yamefanywa na Yesu duniani. Ombi la kwanza alifunza watu vile wataomba. Lakini ombi hili tunalo kusoma hapa ni ile Yesu aliomba yeye mwenyewe, maombi yake mwenyewe. Yesu hawezi omba ile ombi ya kwanza. Our Father who art in heaven. Hiyo Yesu hawezi omba hiyo. Hapana, hiyo ni ya watu. Sababu Yesu hawezi sema uturekere mehia maitu turia turekagira matuya tondu we ti mwihia, hawezi omba hiyo. Yeye hawezi omba hiyo. Hiyo ni ombi ya binadamu. Na wa binadamu ndio walisema tuonyeshe jinsi ya kuomba. Akawaambia ombeni hivi. Hakusema tuombeni hivi akiwa hapo ndani, alisema nyinyi ombeni, sababu sisi wote ni wenye dhambi. Praise God. Hakuna mtu anaweza simama hapa aseme si mwenye dhambi, si ni wenye dhambi. Lakini hii ombi namba 17, John 17, hiyo ombi yote the whole chapter, sitasoma yote, itasoma mistari midogo kama sita. Hiyo ni ombi ya Yesu mwenyewe alifanya akiwa duniani kabla hajaenda kwa Baba mbinguni. Akasema mstari wa 20. Utaona hapo mambo mengi alisoma. Mimi tuliko mpaka 20. 20 inasema hivi, nisome na hii ya Kikuyu. Mama nitatafsiri, sio na wasiwasi. Siku moja nikijua Kiturukana nitabonga hiyo. Ningĩ ti aya oiki ndĩrahoera, ndahoera arĩa nao marĩkoragwo mehokete nĩ ũndũ wa ciugo ciao. Hapo Yesu anasema ni ameomba sana, ameomba, ameomba, lakini alikuwa anaombea nani? The 12 disciples. Alikuwa anaombea wale 12. Alipoombea akafika verse 20 akasema, na Baba wangu, si hawa tu naombea, ninaombea hata wale watakao niamini kupitia hawa. Sisi wote tuko hapa, Baba Macharia na kila mmoja wetu hapa, Tumeamini Kristo kwa ajili ya mambo yaliyoandikwa na mitume na ile iliandikwa na wale walitutangulia. Sisi hapa hakuna mtu ameona Peter. Hakuna mtu hapa ameona Johana. Hapa hakuna mtu amesalimia Elijah na mkono. Nina Macharia? Ama mmekutana na Andrea? Hamujaonana eh? Lakini ile habari walisikia kwa Yesu, walikuwa na Yesu hapa kwa hapa. Hiyo habari imetufikia. Na Yesu akasema wale watafikiwa na hiyo habari na waniamini kupitia mitume hawa, hata hao naweka kwa hiyo ombi. Ombi ilikuwa namna gani? Verse 20, verse 21. Akasema hivi, ati othe matuĩke ũmwe ki, o ta ũguo we Awa wĩ thĩinĩ wakwa na niĩ ndĩ thĩinĩ waku, o nao magĩe thĩinĩ witũ, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩtĩkie atĩ nĩwe wandekirie. Bwana Yesu asifiwe. Nataka muangalie verse. Anasema mimi nawaombea hii ndiposa kitu moja ifanyike, watu hawa wawe na umoja, unity, wawe na Mswahili anasema umoja ni nini? Ni nguvu, lakini kutengana ni udhaifu. Na Psalms 133 nasema ĩ nĩ ũndũ mwega atĩa na wĩ gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe maiguaine marĩ hamwe. Ni jambo gani? Watu wa nyumba moja wakiwa na umoja na wakiwa pahali moja. That unity, umoja. Roho ya mchungaji huyu wetu hataki nikuje hapa nigawanya watu, anataka nikuje hapa niwaweke muwe kitu moja. Na kama wewe umefuata Yesu na uko na roho ya kugawanya watu, umekosea mwito wa Yesu. Ndiraria kana ndiraria? Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumeungana na tuwe kitu moja, mimi nitafungulia roho yangu pastor. Mwangi atafungua roho yake, sababu anaona huyu ni rafiki wangu, huyu tuko kitu moja, tunaelewana. Baba Macharia tukiwa kitu moja, atabeba mzigo wangu na mimi naweza beba mzigo wake. Na hapo Yesu akasema mubebeane mizigo. When you bear burden of one another, you fulfill the law of Christ. Ya kwamba munapo bebeana mizigo munatimiza sheria ya Yesu.
Amen.
Mimi siwezi bebea mzee kama huyu mzigo kama tuko maadui. Hapana.
Hata siwezi msikiliza. Praise God. Mwathani arogocwo. Na wakati tuko kitu moja hivi anasema vile mimi niko ndani yako na wewe uko ndani yangu, nataka hawa watu wawe ndani. Angalia Yesu ajitoi, anataka sisi wote tuwe ndani ya Yesu na tuwe ndani ya Baba wetu. Hata Baba ako hapa, Yesu ako hapa na sisi tuko hapa. Hakuna kitu itatushinda. Gĩkũyũ gitũ mama, hizi ni Wakikuyu. Na tuna thimo inaitwa methali. Yugaga itari tari dudu. Dudu nini? Dudu ni nini? Ni mkusanyiko, ni kuwa kitu moja. Sio ile mnyama akulia. Dudu ni kusema tuwe kitu unity. Tukiwa kitu moja hatuwezi gongwa hivyo. Tukiwa kitu moja tunaweza angusha mlima. Bwana Yesu asifiwe. Haya, lakini na pia tukiwa na umoja tutajuana sahi, tutafahamu huyu anakaa namna gani, huyu anapenda nini, nini huyu hataki, kile hataki sitamfanyia, na kile anataka nitamtunza na hiyo. Wakati kuna umoja we get to understand each other. Lakini angalieni vile wachungaji tumeweka wa hii taifa yetu. President ni mchungaji, si anachunga watu. Deputy ni mchungaji, MCA ni mchungaji, MP ni mchungaji. Hawa wachungaji wa dunia hii kama hawana Yesu watafanya kinyume na Yesu. Praise God. Wameleta kugawanya watu. Kwa nini tunagawanywa? Sababu Mungu hakuja kugawanya watu. Hakuja kusema Waturkana Mungu wao atakuwa, Wamasai wataomba namna hii. Hii maombi iombwe na Masai. Hii maombi iombwe na Kikuyu. Yeye alisema yeyote anayeniamini nitamfanya mtoto wa Mungu. Lakini watu ambao hawana Mungu wataleta mgawanyiko. Tunasikia watu wa mlima. Kwani kuna watu wa mlima weupe na weusi? Kuna watu wa bonde. Wale wa mlima hawakuli, na wale wa bonde na ziwani hawataki chakula. Kwani kuna wengine wanafuta hewa ya kutoka juu, wengine kutoka chini? Tunastahili kama ni Kenya ni Kenya. Kama ni Mkristo akiwa South Africa ni Mkristo, ni ndugu yetu. Akiwa Amerika ni ndugu yetu. Praise God. Mwathani arogocwo. Lakini wale wachungaji ambao wachungaji wasio na Mungu huleta mgawanyiko. Hata ukisikia ni siku ile nitawaambia hapa, niwaambie na msisalimie watu wa kanisa ya Catholic. Na mimi sitaki kuona mkiandamana na watu wa ile King's Outreach. Kwanza wewe vile naona unaanza kuvaa hiyo kanisa ujue ni ile, hatutaki hiyo. Ukisikia naanza kuleta mikakati kama hiyo, nimeanza kutokea na kupoteanwa na mwelekeo wa mchungaji wetu. Mchungaji wetu Kristo hana mgawanyiko, na sisi tusubiri migawanyiko. Nikijua huyu ndugu alichagua Raila na huyu alichagua Ruto, sistahili kuwatenganisha. Hiyo ni kazi hapa duniani. Kuna kitu moja tunaangalia. Are we united until we get to heaven? Tuko kitu moja. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapogawanywa. Sasa kuna watu mpaka wanagawanywa. Watu ambao na hii mgawanyiko huleta hatred. Sinaleta uhasama. Wakati tunaona sisi tuko mbali sana na hii ni county ama ni constituency. Kama tuko mbali sana, maendeleo ingine haifiki hapa. Lakini wale watu wengine wako karibu na mkubwa, sehemu yao inakuwa mzuri. Kama president anatoka hapa, hii njia zote zinawekwa lami. Lakini wale wako mbali, hata maramu hakuna, hata sitima hakuna. Lakini mahali mkubwa ametoka hivi, borehole inawekwa hapo, maji ya mfereji inawekwa hapo, ambulance zinawekwa hapo, simamoto zinawekwa. Nyinyi hapa kuna simamoto? Hapa mna ambulance?
Hakuna nyumba inaungua hapa. Hakuna nyumba inaungua hapa.
Hakuna nyumba inaangua hapa. Hapa mna lami. Lami iko hapa karibu ni kilomita 7 kutoka hapa. Sitima nyumba zingine hakuna. Ni Mungu ahurumie. Lakini kwa nini watu wanagawanywa kulingana mahali mmetoka? Ni kwa sababu tumekosa kumwiga mchungaji wetu. Lakini kama tunamwiga mchungaji wetu, sitagawanya watu kulingana na maeneo wametoka. Kama naleta stima hapa, hata Nairobi napeleka.
Kama naleta maji hapa, hata Turkana napeleka. Sababu hawa watu wote hao ndio Mungu ameniambia ni wachunge. Praise God. Hata sisi wazazi tukisigawanya watoto wetu, ati huyu ako na pesa na huyu hana. Eh? Ati kuna ile chakula unaweza pika Macharia akifika kwa nyumba. Na kuna ile chakula inafikwa Eunice akikuja. Macharia akifika hakuna tofauti mingi, ni getheri, kurugarugia, mukimo. Lakini Eunice akifika kuku ichinjwe. Eh? Chavashi iletwe. Kwa nini tunagawanya? Tumekosa kumwiga Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Uliza huyo mwingine, unagawanya watu wewe? Eh? Angalieni Yesu alipoenda kutafuta wafuasi wake. Aliwatafuta kulingana na vile walikuwa wamesoma. Eh? Aliwatafuta kulingana na vile walikuwa na utajiri. Lakini wachungaji ambao hawamwigi Kristo, tukichagua viongozi hapa, tunataka kujua uko na diploma, uko na degree, wewe umesoma theology, wewe umesoma hii, wewe unajua kuongea Kiswahili. Lakini zamani kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Ole Mutisia. Alisaidia watu wa kwao, lakini hakuwa anajua kusoma. Yesu Kristo hakuita watu kulingana na masomo. Hata viongozi wa dini wasema, na hawa watu tunajua si wa elimu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini tunapata mgawanyiko? Mgawanyiko. Hauwezi ingia hapa kama huna degree. Hauwezi ingia hapa hauna degree. Unagawanya, unagawanywa. Watu wale wako na degree na wale hawana ni wangapi wengi? Ni wale wahana. Kwa hivyo wale wahana ni bure. Hapana. Mchungaji wetu Yesu Kristo hataki hiyo. Lakini mkiona watu wa dunia anataka hiyo, wameanza kumpinga Yesu. Kwani mpinga Kristo ni nani? Ni ambaye anampiga mchungaji wetu. Niĩ ndahoya kanitha tutikaganie andũ na ũtonga na gĩthomo, ũthaka kana kĩ. Tusigawanye watu. Wacha kila mmoja tusikie ni part yetu. You are my part, you are part of me. Uwe na pesa, uwe huna. Ugai amen. Verse 22 inasema nini? Verse 22 inasema, na niĩ riri ũrĩa ũhete nĩ ndĩmahete o nao, atĩ nĩguo matuĩke ũmwe ki o ta ũguo niĩ tũrĩ ũmwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vile Yesu anasema. Yesu alikuwa na utukufu mwingi. He carried a lot of glory. Riri ũrĩa arĩ naguo rĩ, huo utukufu alisema, ile utukufu umenipatia, nimewapatia hawa. Praise God. Mwathani arogocwo. Na rĩko no hote kũmũhe kĩrĩa gĩothe kĩega ndĩ nakĩo thukuru-inĩ yakwa niĩ ndĩmũnengere. Tuiganane. Praise God. Yesu hajipendi. Utukufu, the glory ya heaven ile ako naye anapatia mitume, na mitume wakatembea na hiyo glory. Mpaka Petro kivuli yake shadow ikipita inagusa watu wagonjwa wanapona. Glory inatembea na Paulo, anakatakata vitambaa anapeana ipelekee wagonjwa, wakigusa wanapona. Inatembea na Petro, wanapata kiwete kimeketi chini, anaambia katika jina la Yesu amuka utembee. Yesu aliwagawia hiyo nguvu yote. Praise God. Lakini wachungaji hao wengine, political shepherd, tunaita watu ambao tumewachagua, tumewapatia kazi, waangalie mali ya watu, wachunge watu wengine, wanajipenda tu sana. Praise God. No mko mugiciria hihi, ya, mnaweza kuwa mkifikiria hii watu tumewachagua watu waangalilie watoto wetu wanapika na kuni na mafi ya ng'ombe. Na hapa mnakimbia kuchukua mavi ya ng'ombe kule na karibu mlale na njaa bila kula. Eh? Mnafikiria kweli pale wanasumbuka kupima pima gatheri na kulima lima ati kilo melima ndio nakula. Wale nafikiria wanakula vile hajalima. Ni kweli? Nyinyi lazima mgharimike kwa watu ambao mnaajiri kwa kazi ya shamba yenu. Lakini wale wameajiriwa kako wote, maybe ajue mshahara inatoka wapi, lakini kazi inaendelea. Kile wako nacho hawashei. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona wakati wa kampeni wanakuja mpaka na ndege hapa. Mbona wasianguke na helikopta hapa waseme na leo nataka kuwatembeza nyinyi wote hapa. Mjipange na beba watano watano. Mnaweka kwa helikopta, mnazungusha, mnaona Laikipia yetu, Kenya yetu, mnarudi wapi?
Angalau hata useme nienda kuronede. Wanapenda kushare ama wanataka kuweka kile wako nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona roho yako imeanza kile uko nacho unataka kuongezea, kuongezea na hautaki kupeana, you don't want to share, umeanza kwenda kinyume na mchungaji wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo aligawa utukufu wake akawapea watu, akawapea wale watamwamini kupitia mitume. Hata wewe mahali uko, you carry the glory of God. Uko na utukufu wa Yesu. Tena ucio ũngĩ wĩna riri wa Ngai. Mwambie mwingine uko na utukufu wa Bwana. Na tukitembea hapa, ndugu zangu na dada zangu, wacheni tutembee kama tumebeba utukufu wa, na usiogope kuombea mtu mgonjwa. Usiogope kuombea mtu aliyekufa afufuke, maana ile nguvu uko naye na ile glory uko naye ni ya mchungaji wetu Yesu Kristo. Aliyoyatenda akasema mtatenda zaidi ya mimi. Mnaona atia? Kwa sababu nini? Ana mpango awaweke mahali pengine. No ndirona atongoria aitũ arĩa tũtuĩte arori a andũ aitũ makiuga nĩndĩrona we nĩũgatuĩka gavana mwega kũngĩra.
Ndĩtĩkĩra.
Anaanza kuja aseme mimi naona huyu kijana atakuwa gavana mzuri kuliko mimi. Amshike mkono hivi mpaka amfanye gavana. Angetaka ikiwezekana asogasoge hapo mpaka akufe akiwa hapo kwa hiyo kiti.
Yenyewe hapo ni kweli.
Si ni kweli? Sababu amekataa kuwa kama mchungaji na wanasahau siku moja tunaacha hii dunia. Utaenda, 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 la la la. Utaenda nyumbani kwa Baba, eh, eh. Mali yote, mali yote nitasha, nitasha, nitasha. Mali yote, mali yote nitasha, niende mbinguni kwa Baba. Kumbe hata hii yote, hata hizo alijua, hii glory yote sistahili kuipeleka mbinguni. Haihitaji huko. Hii glory yangu inahitaji kufanya kazi wapi? Ifufue watu hapa. Mbinguni hakuna mtu akuvuliwa. Iponye watu hapa. Mbinguni hakuna wagonjwa. Ifanye watu waone. Mbinguni hakuna vipofu. Akasema hiyo glory nawapea nyinyi, utukufu nawapatia hawa ambao wameniamini. Bwana Yesu asifiwe. Hey, na atongoria aitũ ikono mahane Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari huo wa 23 unasema, huo wa 24 unasema hivi ati nawapea hiyo utukufu ndiposa wawe kitu moja. Yesu kuna kitu moja anaangalia, lazima tuwe kitu moja. Lakini viongozi wale wamekataa Yesu. Tumeona kitu baya sana, watu wamekufa, watu wamekufa. Wacha kama kuna kitu kiligusa jameni, ni wale watoto waliuawa. Hii siku itakaa kama imewekwa kwa vitabu. The 25th of June 2024, a day and a night of terror. Watoto wetu wameuawa jameni. Unapiga mtoto risasi, zingine zinakwama kwa mwili, zingine zinamwacha amelipuka. Hiyo, what are you sharing? Ni ile ghadhabu uko naye ndio unapea wa? Unaua watoto. Mimi naona kama mtoto wangu, hakuna haja mtoto wangu akufe akinitetea, afadhali mimi mzazi nikufe nikitetea mtoto yangu. Afadhali wakijua mtoto wangu ndiye amefanya mgomo kule, wakuja wanichukue waniue, angalau mtoto wangu anizike, lakini nisizike mtoto. Sasa nazika mtoto na nimemlea miaka 18, 20, hatuzai mwingine na huyu mama. Sisi tunangojea siku yetu ya kwenda mbinguni. Tunatazamia watoto wetu wachukue nafasi yetu. Wamefanya ni kama hawana watoto duniani. Wamefanya ni kama hawajawahi kuwa watoto maishani yao. Ni kama walitokea Kenya wakiwa watu wazima, na ni kama wataishi wakiwa hivyo. Sisi siku moja watakufa. Tiga nĩ harĩa itangĩenda kwĩra Ngai orage ciana ciao ciothe mathi mathiko mone nĩkĩ marekire. Akina sababu hiyo. Isipokuwa sasa Mungu wetu anatuambia tuwasamehe, hawajui wanalofanya. Hau ni harito.
Heri tu.
Nimeuliza Baba Macharia hapa wakati Sunday school anaimba. Hey, Baba Macharia, unaweza kumbuka wakati ulikuwa kama haka?
Ukiiba akaniambia kai miaka hata 65 imetoka. Akaniambia ni kama miaka 65 imepita. Ndiposa nilikuwa Sunday school. Sasa amelea vijana wake, amelea watoto wake, alafu akuja wazike hapa. Wale wanazika watoto wao waliouliwa pale Nairobi. Ai jameni. Roho zao ziko wapi? Na saa hii hata haongei hiyo. Haongei tumeua watu. Haongei kuna familia zinalia. Wanaongea msifanye wabunge wakose kufanya kazi. Mwasamee tu, acha wafanyeni kazi hii miaka imebaki. Imebaki na mtoto ameenda chini. Na ameanza kukuja na helikopta. Wameanza kukusanyika kwa mahoteli na kukula wakati wengine wanaumia. Ati mchungaji Yesu anasema ule utukufu niko nao niwapati? Mbona ile security wanapewa wasipatie wananchi? Kiongozi mmoja anatembea na askari 20 wakiwa wamemlinda, na mimi natembea hata upo hakuna. Wewe umelindwa na nani? Kani mwandikirwo thigari guku? Bwana Yesu asifiwe. What is happening? Tumekataa kumuiga Yesu. Yesu hakutafuta malaika wa kumlinda, alitaka kila kondoo ilindwe. Na tutaona hiyo. Inasema hivi mstari wa 24. Awa uria uhete nĩngwenda atĩ o harĩa ndĩ o nao magĩe oho hamwe nani, nĩguo monage riri wakwa ũrĩa ũhete, amu niĩ nĩwanyendaga ona tene thĩ ĩtanombwo. Sikiliza, ati wale umenipatia, nataka mahali nipo wawe hapo. Where I am, let them be. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Yesu. Yesu anakuja mahali huko. Wakati umegojeka, ako hapo akuponye. Wakati uko na njaa, amekuja akushibishe. Wakati adui amekuja akupige, ako hapo akulinde. Wakati roho yako imeinama, amekuja akutie nguvu inuke. Wakati uko kwenye giza, amekuja hapo akupatie nuru, usonge mbele, uone mbele. Praise God. Oi Ngai wa matu-inĩ. Na kama viongozi wangeona vile watoto wanauawa, watoke bunge wajiunge na watoto. Si askari wote wangerudisha bunduki zao chini? Si kama bunge wangetoka bunge wakimbia waseme where our people are, we want to be there. Kuna askari wangewapiga? Kuna tear gas ingerushwa hapo? Wangesema we come to defend our children. Hata askari waseme we defend our people. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama ningekuwa president, nione vile watu wameenda kuuawa, ningetokea State House bio bila kupanda gari, nikimbie na rubber shoes mpaka mahali watoto wako, niseme mkiwaua hawa, start with me. Nisione wakiuawa, wacha angalau nifuate. Hiyo picha ilionekana ni ile ilionekana South Africa, wakati watoto walitokea mtaani wakaangushwa na mabunduki na marisasi ni wakoloni. Bwana Yesu asifiwe. Kana mutirama kando Ngai. Eh? Si hapo kuna shida? Yaani na wachungaji wa hapa tumewapatia wafanye kazi, wachunge watu wetu. Yesu anasema where I am, let them be there. Mimi ningetaka mahali mko niwe hapa. Siku moja nimeingia kwa nyumba moja pale, nilipoenda kwa kitanda yangu, ai jamani nilisumbuka sana. Ni pastor ndarorire haria ndirakoma na mbica ĩrĩa nyonire harĩa mũtumia ũrĩa oima, nikakosa usingizi. Nilikosa usingizi, nikaongea na mama huyu. Nikamwambia hapana. Mimi nasikia ni kama sahili kulala kwa hii kitanda, nataka nilale chini. Sababu kuna wale watu nipata pale, things are so bad. Huyu ndiye alikuwa kwanza kunipatia mattress. Mama mwingine anaitwa Mama Joy Dalagwa akanipatia ngiri moja ninunue blanketi moja. Nikaletea huyo mama na watoto, angalau waone mahali pa kulala. Kada nikapata usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo Mungu akafungua mlango. Hapa hii kijiji tumeletea watu mavitanda. Ni wamama wa kanisa fulani walijikusanyisha wakatuma pesa, nikacholeta vitanda 50 nikaleta hapa. Na wengine wakakusanya wakanunua mattress 400 tukaletea watu. Angalau ile comfortability niko naye mahali nalala, angalau watu wawili watatu nao walale vizuri. Angalau kama ninakula vizuri, watu wawili watatu wakule vizuri.
Sio vizuri ninavaa suti every day, lakini kuna ndugu yangu moja hapa amevaa tu matambara, si mzuri. Mimi naona si mzuri. Kama hiyo roho ya Yesu tunaweza ichukua, ile tunapata mzuri, kila mmoja wetu awe naye. Kama tunalala vizuri, watoto wetu, watu wetu walale vizuri. Kama ninalindwa niko na amani, ni make sure hiyo amani inasambazia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi nasikia mambo yangu inaenda vizuri, hata watu wengine yao iende vizuri. Watu wangapi wanajaribu kukimbia hospitalini wanashindwa? Watu wangapi wanajaribu kulipa hii bili ya hospitali inashindikana? Lakini wale wachungaji, mtu akigonjeka kuna daktari wake kwa nyumba. Hawaendi hospitali. Kuna rumu yake kwa nyumba inakaa kama ICU. Na haigusi na mtu mwingine, yeye peke yake. Yaani yuko na personal doctor. Kama mimi niko na personal doctor, si nifanye kila mtu Kenya awe na personal doctor? Mnaonaje jameni? Yesu arauga atiriri, haria ndĩ rĩ, nao magĩe ho. Haria ndĩ magĩe ho. No tũigue aya arĩithi a andũ arĩa tũthurĩte makiuga atĩrĩrĩ, o harĩa tũrĩ rĩ, nao magĩe ho. Praise God. Ile privilege wako naye na ile nafurahia, ile nafuna, ile utajiri niko naye na watu wangu wawe nayo. Niki tutarecirania? Tondũ nĩtũregete kũrũmĩrĩra Jesu Kristo mũrĩithi witũ. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba kanisa tutarudi kwa hiyo njia. Semeni amen. Bwana Yesu asifiwe. Ta imagine. Kuna mtu mwingine alikuwa anateta nasema, hapana, hata hii kitu mnaona hospitali ikiambiwa ati tukate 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 tukate, ni mtu mmoja amechukua kampuni ya NSSF, NHIF anaifanya yake. Kwa hivyo pesa ni kama Edi atakuwa akiwalipia, lakini wangapi watalipa, wangapi wataenda hospitali? Si ni wengi tunalipa, hatutumii pesa. Kumbe itakuwa ya mtu mmoja. Mwingine akaniambia, ya, mimi naona hata hii inaitwa Kenya Farmers Association haikui ya Kenya, ni ya mtu. Na Israeli kuitwa Kenya Farmers ni ya mtu fulani. Kuna mtu alichukua hiyo yo. Kwa nini watu wanataka tu kushokereria, kushokereria, kuleta tu yangu tu, yangu tu, na siku moja utakufa uende bila? Ayubu alisema nilizaliwa bila na nitarudi bila. Hakuna kitu nimeleta duniani hii na hakuna kitu nitaondoa duniani. Kama angejua hivyo hatuwezi pigania. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema hali ande mage, na kama president akisema hapana, hapa niko kwa State House na watoto wakuja hapa State House wasipigwe. Praise God. Ama nitoke mahali niko, mahali watu wangu wako niwe pale, kama vile Musa alisema, niĩ ndingĩikara nyũmba ya ũthamaki hĩndĩ ĩngĩ, watu wangu ndio wanateswa pale, wacha nitoke niteswe pamoja na. Huo ndio uchungaji wa kweli. Hata Yesu mwenyewe hakujifisha, alitokezea akasema, hawa msiwaguse, ni nini, ni mimi mnataka. Eti bwaigire, ni mimi msiguse hawa. Akafa kwa ajili ya kondoo. Can we really die for the church? Tunaweza kama mchungaji. Niĩ ndĩrakĩigua ũru mũno. Niĩ ko ndĩrena ũhoti rĩ, ingĩrĩe ciana ikarai mũciĩ, ũguo mũrenda thiĩ, nguarĩ ni mũtũre. Sababu nyinyi mko na maisha marefu kuliko mimi. Praise God. Oi Ngai, nĩ rĩa ciana cia sacrifice tondũ wa aciari. Ni kubaya, tutaombea nchi yetu. Verse 25 inasema hivi, awa mũthingu, kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩtiakũmenyire, no niĩ nĩndakũĩ. No niĩ nĩndakũĩ. Nĩndakũĩ. Ona aya nĩmamenyire atĩ we no, atĩ nĩwe wandekirie. 26. Na niĩ ngamenyithia rĩĩtwa rĩaku, na niĩ ngamamenyithia rĩĩtwa rĩaku. Nĩngwenda mũnyite hau, ngamamenyithia rĩĩtwa rĩaku, na no ndĩmamenyithagia rĩo, nĩgetha wendani ũrĩa ũnyendete naguo ũikare thĩinĩ wao, ona niĩ njikare thĩinĩ wao. Bwana Yesu asifiwe. Nataka muangalie hiyo verse. Yesu anasema hivi kwa Kiingereza ama kwa Kiswahili, acha niseme na Kiswahili. Nimewafundisha ama nimewaelezea jina lako, nimewaelezea wewe ni nani, na nitaendelea kufanya hivyo. Hiyo ndio tunaita communication. Hiyo ndio tunaita ni kusamasisha watu, gũtũma andũ maiguithĩke wega, kuheana ndũmĩrĩri njega, Kuhamasisha. Yes, communication. Yesu anasema I have communicated Kwa watu nimewaelezea vizuri wajue wewe ni nani. Mchungaji kama Yesu. Na kama tunataka kuwa mchungaji kama Yesu, washa tuhamasishe watu wetu. Rekei twarie na tutware ndumiriri na irakinyanira wega. Na akasema I will continue doing that. Nitaendelea kuelezea. Mpaka saa hii bado tunaelezewa habari ya Mungu wetu Baba. Hakunyamaza, alifundisha na akaitwa the greatest teacher. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuna shida ingine hapa Kenya. Wachungaji wale tumeweka wachunga watu wetu hawa communicate, hawahamasishi watu, hawapeleki ujumbe mzuri, wanaficha ficha ujumbe. Niwaulize jameni, hii ni nini? Iko na lugha gani? Nimesoma na lugha gani hii? Kikuyu. Nani ako na Kiswahili? Si mnaona hii Bible ingine? Iko? Kuna ingine ya Kiingereza hapa? Angalieni hii. Hii nayo ni Kiingereza. Kuna Bible ya Kiturkana. Inakuaga. Kuna Bible ya Kimeru, mlikuwa Meru. Ilisomwa na Kimeru. Kuna Bible ya Kimeru. Angalieni vile Mungu amejaribu kuleta habari yake na njia inayoeleweka. Kila kabila dunia hii ni kama iko na Biblia na lugha yao. Na lugha? Sasa hapa jamani, to be sincere, kama uko na Bible ya Kiingereza inua juu. Angalia katikati ya watu hao wote ni wale wako na Kiswahili ni wangapi? 4. Katikati ya hii watu wote ni watu wangapi wako na Kikuyu kama mimi? Angalia wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha mimi sielewi Kiingereza sana. Mimi nikianza hata hii Kiswahili mnaona inanitatiza. Ninachomoka tu naweka Kikuyu. Sababu hii is not my first language. Sasa Mungu alijua watu hao wote na wachunga ni wangu, lakini hawaelewi kitu moja. Hawaelewi mambo the same way. Huyu anaelewa Kikuyu, huyu anaelewa Kiturkana, huyu anaelewa Kimasai, huyu anaelewa Kiingereza. Nitafanya nini? Nitashughulikia kila mmoja, sauti yangu iwafikie na jinsi wanavyoielewa vizuri. Huyo ni mchungaji Yesu. Praise God. Anaitwa, he is not a God of confusion. He is not an author of confusion. Ya kwamba yeye hawezi leta mambo ya mchanganyiko. Analeta mambo iko na clarity. Analeta mambo iko na uwazi. Praise God. Lakini wachungaji wengine wale tumeweka wameleta confusion. Hiyo kwanza, hii kitu mnapigania inaitwa financial bill. Wangapi wameisoma? Haya, hii nyumba yake hakuna mtu amesoma. Ni kusikia tu mnasikia. Wewe Gen Z mko hapa. Mmesoma hiyo kitu? Bado. Mimi niko na Gen Z wengi hapa, ni Gen Z. Wanaitwa Generation Z. Kumbe hata nyinyi hamjasoma. Eh? Lakini kuna mtu anaitwa Koimburi. Wa Koimburi aliongea kwa television. Akoiburania. Akasema hiyo kitu tuliambiwa tupitishe na kila mtu akipitisha atapata milioni ngapi? Kama ni mimi nimesema hiyo kwa Inooro, mũngĩanjaria mũnjage. Si ni kweli? Urugame uge ũguo haha. Utaambiwa come and proof. Come and atithibitisha. Sema uliona wapi? Hebu uliona ikiwa ilikuwa imeandikwa namba gani? Noti ya kwanza ilikuwa noti ngapi? Ya 100 ilikuwa ngapi? Ya ngiri ilikuwa ngapi? Ilikuwa namba ngapi? Unatafuta unako? Lakini yule alisema. Si alisema? Okay, tuseme ni ukweli. Tuseme tu ni ukweli. Tuseme ni ukweli. Kusema ukweli kusema hawa watu wote walisema yes yes yes, including our MP hapa. Yes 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 yes. Alipewa kila mtu milioni ngapi? Na kama hizo milioni zote zilitumiwa, sitafsiri finance bill iandikwe na Kikuyu, iandikwe na Kiturkana, iandikwe na Kiswahili, iandikwe na Kikamba, iandikwe na Kimasai, na hizo copies zote ziletewe muthuri wa itura, ile mzee wa nyumba kumi. Wacha location, wacha chifu. Iletewe mzee wa nyumba, apewe kopi yake 10, Apatie kila nyumba, nisome na Kikuyu. Mimi nitaelewa hiyo maneno. Na hiyo pesa ingetosha. Kwani pesa ngapi imetumiwa kutafsiri Biblia? Imejaa dunia mzima. Kwa sababu gani? Communication is very important. Kuhamasisha watu waelewe habari kamili ni vizuri sana. Hata mimi nikikuja hapa nikiwa na interpreter, ninaongea pray Jesus na nasema Malaysia, tufanye kelele hapa, tutapoteza time, hamutaelewa na mnapiga tu makofi. I'm using you like slaves. Siku communicate. Na wakati mtu ako na knowledge, Bible inasema andũ akwa moraga nĩ kwaga. Kwa hivyo mioyo ĩrĩa ĩrorire rĩ nĩ kwaga, na ndiposa watu wamenye na wawe na hiyo kumenya, lazima anayeongea aongee kwa utaratibu na communication ifikie watu vizuri. Wakiandika na Kiingereza utaelewa kweli? Leo utaiga ati financial bill, bill, bill na Gikuyu. Haielewi. Sijui nini hiyo. Maito, financial bill ni kuga atia? Ndonamenya. Wanaweka Swahili mingi, Kiingereza mingi, hiyo lugha na si hapa ilitoka wapi? Si waandike na ile lugha yetu. Hata kama ni bunge tuko community ngapi? 42 ama 45. Hata kama ni 50. Kila siku isomwe na lugha moja. Hawa watu wote wanasikiliza kwa station yote. Kama ni Inooro, kama ni Kameme, kama ni KBC, siku hiyo moja ni ya kuongea na hiyo lugha, kuisoma hiyo kitu na Kikuyu. Siku ya pili tufanye hivyo mpaka siku 50. Na vitabu ziko machinani na kila muthe wa itura no utagikora akimenya ni atia areka. Bwana Yesu asifiwe. Si utapata hiyo knowledge. Tukipata knowledge tutakuwa one. Tutakuwa? Lakini wakati unapata kitu tofauti na huyu, kama sasa Kiswahili, Kiswahili inaweza sema jina meza. Nikisema meza zinamaanisha mambo mbili. Meza chakula ama hii meza. Lazima sasa kama wewe si Mswahili unaweza kaganywa. Msema sikuwa na meza maneno, nilikuwa nasema juu ya meza ulete. Siko kwa namna hiyo. Kwa hivyo ni vizuri. Yesu mwenyewe akasema, nimewaambia habari ya neno ya jina lako na nitaendelea. Kwa nini wachungaji kama mimi siendelei? Lazima niwaendelee kuambia. Na nikio itakiraga andũ a Ngai. Na nikio itaragia na ihenya. Na ingĩrĩ na ihenya rĩ, nĩ nyendaga gũcokera kiugo kĩu. Nikiongea kwa haraka, huwa natamani sana nirudie hilo neno angalau ulipokee. Mnanyita wega. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kukosa kuambia watu habari mzuri, mambo inaharibi. Haya, niwaambie communication. Mnaona huyu bibi yangu? Hakuna mtu anajua atakufa siku gani. Si ni kweli? Nikiwa nimenunua mashamba Meru, nimeweka ingine Mombasa, na title niko nazo na hajui. Siku ile nitaenda, sitafaidi nani? Ni nini nitakuwa makosa? Nilikosa kuongea? Ama niliongea na si kuongea na habari anaelewa. Na umenyaga ndĩ na ng'ũndũ na kũrĩa ĩ. Kũ? Ng'ũndũ nĩ ndũĩ. Haere? Communication, kuongea ni vizuri, lakini ni kuongea na njia inayoelewe. Tumukumie Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema wakati Yesu anasema naomba uwalinde, naomba kulinda ni kumenyerera, ni kuchunga. Kwa hivyo mchungaji Yesu kazi yake ni kuri araiga atiriri, no ta ũrĩa ngũkũ ĩhumbagĩra twana twayo, ni kama vile kuku akiwa na vifaranga, akiona mwewe kana jaribu kujibu hivi na hiyo sauti anatoa ni ya kustua mwewe na ingine ni ya kuambia tuchui wehithe. Viongozi wetu wanalinda, wanaua. Na akiona mtu kama mimi naongea namna hiyo, anataka kunimaliza. Ama nione kado State House, nyamaza, shika hii. Sasa ile mioyo, roho zote zimeanguka, vijana wetu wameanguka, tuseme si kuna wakili aliuawa? Tumepoteza. Hawa vijana wameuawa, maybe wangekuwa daktari, watuletee maendeleo hapa.
Hao ndio tunatarajia ati viongozi ya rũciũ. Tunaua viongozi wa rũciũ. Si ni makosa? Tumechomea watu nyumba. Praise God. Sasa muangalie na muhesabu kuanzia hiyo siku bunge ilishomwa itachukua siku ngapi kujengwa. Na muangalie zile nyumba zilichomwa huko Rift Valley na zile zimebomolewa pale nasikia Mathare, zitachukua siku ngapi kujengwa?
Mingi sana. Bunge itajengwa haraka.
Eh?
Bunge watajenga haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema ndakuhoya mamenyagĩrĩre, mamenyagĩrĩre na niĩ arĩa ũhete ndirĩ no mwendete, sikupoteza, nimewachunga wote. Kiongozi ambaye hafuati mwongozo wa Yesu anatawanya, anaua, anachagua, huyu weka, huyu maliza, huyu weka, huyu maliza. Na niwaulize, kama mtoto mmoja wa kiongozi aliye juu sana aliuawa, ingekuwa nini hapa Kenya?
Ingekuwa kubaya.
Yeah? Lakini wale hakuna mtu anashughulika. Sababu ni watu wa maskini, ni watu ambao hawajulikani, si kama wa Kenya, lakini tuko Kenya. Tutahama kweli? This is our nation. Hii ni taifa letu na ni Mungu aliamua tuwe hapa. Kama angetaka tuhame tungezaliwa Amerika, lakini tulizaliwa hapa Kenya. Tukae hapa na tutumishe Kenya yetu. Na Yesu anasema hapa, anasema umenitukuza, ana appreciate, umenifanya niwe mwokozi wa dunia. I appreciate, umeniweka hapo, nashukuru. Viongozi wa hapa, mimi naona wachungaji tu kwa kuja kutuchunga, wanakuja tunapatiwa 200 mbili na 50-50. Kampeni ikienda, another 5 years inaenda, wanakuja tena na 50-50, 200 200. Nafikiri wakati mwingine wakikuja, situambie keep your money. Wangapi wanaweza kuwa na hiyo ushujaa? Tuambie keep your. Mbona saa hiyo hakuji kutupatia 200 mbili? Eh? Mbona hakuji kuleta uga? Lakini kampeni ikifika anakuja na uga na safuria na hema. Twendia bũrũri na ciana cioragwo nĩ tondũ wa thaburia na 200. Ni kuchunga vibaya. Tunaweza hata si kusema wacha tumuige Yesu Kristo, kile tuko nacho tulinde. Mimi naona sasa wanasema ati kuna kitu inaitwa IMF, ati ni kikundi ya kukopesha pesa ya kutusaidia. Hiyo pesa nyingi imekuja na IMF. Umaskini umeondoka, mambo imekuwa mazuri, ndio inaharibika. Wanatika baria tutaragikombaga tuikare na thina witu tumenyere twihonie. Sasa inakuja shida inaongezeka, sio kitu inakuja ikae. IMF ni shida, ikae. Tuangalie hii pesa tuko naye na hii wanatoa kutupia kupatiana mtu 200 mbili, na vile tuko wengi wanatoa wapi? Sio basi watumie kulipa hiyo ya kulipa hiyo kitu hiyo. Ninasikia ati kuna watu wanabeba milioni 20 hivi. Sio wachukue walipe IMF. Baada ya kufanyia kanisa harambee, wafanyie hiyo IMF, wapatie IMF. Hiyo kitu. Hiyo lipe deni hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata akituambia tutoe kwa simu yetu, tutalipa IMF na shilingi moja moja. Si tuko watu milioni 42. Kila mtu achukue simu tutume shilingi moja kwa IMF. Hiyo kitu. Tutalipa hiyo maneno. Tuseme tulinde ile tuko naye. Ile tuko naye tulinde. Lakini sio tukiweka industry inaanguka. Ati tuko na kiwanda ya sukari inaanguka. Hiyo sio kulinda, ni kutawanya. Yesu anasema I have kept them, na wewe walinde. Tuwe mchungaji kama Yesu, wa kulinda mali, wa kulinda watu, wa kutaka kugawanya. Ule nguvu niko naye nikugawie. Hata nikiwa hapa nisikie nimelindwa kama rais. Lakini sasa nikitembea hofu nyingi, njaa, matatizo. Ukigojeka hata kadi ya hospitali hauna. Hiyo hospitali yetu hata dawa hakuna. Mbunge mmoja aliniambia, mimi nawaitaga pastors. Aliniambia pastor, nikamwambia yes pastor. Akaniambia yes pastor, nikamwambia hapana, wewe unachunga watu. Ukichunga watu na mimi nachunga watu, service to people, service to people is the service to God. Ukiservice watu ndio unatumikia Mungu. Akaniambia ukisikia maneno ya barabara, hapo ndipo pesa inapotea. Nikamuuliza namna gani?
Wewe kwenu mko na barabara ya maram? Nikamwambia ndio. Akaniuliza, hiyo barabara ya maram, mama wawili wakibeba kuni, mmoja anaenda hivi, mwingine anakuja hivi, wanaweza pitana wakiwa straight? Lazima mmoja akae asimame, agoje mwingine api. Pikipiki ikikuja na mafefe na ingine inapanda, sinaweza pitana? Kamwambia na kweli hapana, hata gari tukienda lazima mmoja asimame kando ampishe mwenzake. Akaniambia hiyo barabara hiyo ya maram kwa hiyo ni shetani. Nikamuuliza namna gani? Tunapenda maram. Akaniambia hapana. Hizo unaona ikitolewa kama ni kilomita 20 ni barabara ya kwenda hivi na kurudi hivi. Inapewa pesa, lakini wana kufanya wanafanya nusu. Barabara moja hii wanachukua kanusu yake na kanusu yake wanaweka barabara katika, lakini pesa ilikuwa imetolewa ya barabara kwenda hivi na kwenda ati mpaka kuoga ile mawe inakuwa makubwa kama ile mnaona hapa imetupwa. Iko pesa ya kugoga goga irudishwe kwa barabara. Ndiposa nikienda na gari mwingine ateremuke. Ukienda na mafefe yako na mwingine ateremuka, hakuna kuweka hivi, ni kusoga tu straight barabara pana. Ngĩũria Ngai. Na niguo ikĩmondirwo. Kumbe nĩ ũici. Ngai atũiguĩre tha. No tũtuĩke ana ũigĩrĩrĩki ta Jesu atĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ ndakũnengera. Ile Mungu umenipatia I give them. Ile umenipatia I give them. Ndahoya tũgĩe na ũigĩrĩrĩki nginya nyũmba-inĩ citũ. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema naomba uwaweke na no matherie no matuamwe no magocithagie. Mwathani arogocwo. Nataka tuombee taifa dakika 2. Tuambie Mungu tumetubu sababu tumekosa kupeana mwelekeo. Tumekataa kumwiga Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi watoto tuko hapa, tujaribu sana. Hatujui kama hapa naongea na president wa kesho. Sijui kama hapa ninaongea na governor wa Laikipia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu atawaweka mahali hapo, msijipende, mtujali sisi, mujali sehemu mmetoka, mujali watoto wengine, mujali kulinda amani kwa kila mmoja. Hakuna haja kuwa mtu. Haui mtu na hautamkula. Haui mtu na haulipwi ukiua. Haui mtu uende mbinguni ama utajirike. Unaua kumaliza. Tuambie Mungu atusamehe. Na tena tukumbuke hizi jamii zimepoteza watoto wao. Ni kilio kingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Labda huyu mama alikuwa na mtoto mmoja tu, hako na mwingine. Amebaki bure na anaangalia miaka yake, hawezi zaa tena. Ameuawa yule mtoto, alikuwa anamletea sukari nyumbani na chumvi. Ameenda. Hiyo nyumba imekaa, imetulia. Amekuwa amekopa loan kubwa ya kusomesha mtoto wake. Hajalipa. Mtoto ameenda. Hakuna kumsaidia. Tuombe hizo jamii, Mungu awapatie amani. Inamia wako. Hebu hata ifikiria, Mungu ni wapi tumeenda vibaya? Mungu tunaomba msamaha. Tumeweka wachungaji wengine wengi wa kulinda watu wa taifa letu. Lakini Bwana, kama wengi wanatawanya. Bwana, wengi ni kama hawana huruma na mioyo ya watu waliowapatia kuwa na mamlaka. Bwana, ni kama wamesahau siku moja watatoka mamlakani na duniani hii. Yesu, tunaomba hiyo roho yako uliyo nayo ya kujali watu, ya kulinda, ya kuzuia mabaya kufanyika, kila mmoja wetu tupate. Baba, tunaomba tujali mtu na mwingine, tunaomba amani, tunaomba umoja wa taifa letu, tunaomba Bwana kutokuwa na mipaka ya ukabila, kutokuwa Bwana na mipaka vile tumewekwa kijiografia. Tunaomba Bwana kila mmoja wetu awe mlinzi, awe mchungaji wa mwingine. Bwana, tuwe na hali ya kupendana, hali ya upendo, hali ya kusameheana, hali ya kulinda, hali ya kuzuia mambo ya kufanyika. Baba, tunaomba kuna watu umebariki tu sana, kuna watu wako na mali nyingi, kuna watu Bwana wanateseka kwa kukosa. Tunaomba tuwe na moyo wa upendo, moyo wa kubebania mizigo, moyo wa kujaliana, moyo Bwana wa kushuka kama Yesu. Oh Baba, tumemwaga damu, tumeua watoto wasio na hatia, tumeua Bwana watu wasio na nguvu na uwezo mwingi, tumeua Bwana tarajio yetu ya Maishani tumewaua, tumewaua Baba, tunaomba utusamehe. Tumechoma watu, tumechoma mali Baba, tumeharibu kile umetupatia. Hakuna kitu tuleta duniani, hakuna kitu tutatoa duniani, lakini tunaharibu. Tusamehe Baba mbinguni, samehe Bwana wachungaji kama mimi ambao hawakupeana mwongozo mzuri. Tusamehe Bwana mahali tumekosa kusema maneno inayoeleweka, tumekosa kuambia watu habari nzuri, ndiposa wasipotee. Watu hupotea kukosa maarifa, kukosa ujumbe. Tumekaa na ujumbe Bwana, tunaomba tu utusamehe Baba, tunaomba roho na njaa ya hongo, njaa Bwana ya ukabila, njaa ya kumwaga damu, tunaomba utuondolee, tufungie milango ya ufisadi, milango inayoharibu mali, milango ya mateso. Bwana tuondolee. Tunaomba kila mmoja afurahie kuwa Kenya, kila mmoja afurahie kuwa nchi yake, kila mmoja afurahie kuwa vile alivyo siku ya leo. Milango Bwana ya migawanyiko, milango Baba ya mauaji, milango Bwana ya kuharibu, milango Baba ya kuonewa, milango Bwana ya mateso na kuteswa na kufungwa korokoroni na kufungwa bila kujaribiwa, bila kupewa haki. Baba, tufungie milango hiyo yote katika jina la Yesu. Oya Ngai tũgayanokagia kũringana na ũtonga kana ũmenyo witũ. Oya Jesu mũrĩithi ũrĩa mwega, tuoya kuona ngoro ta yaku. Tunaomba tuwe na roho kama yako ewe Yesu, ya kuchunga watu bila kuwagawanya. Tuwe na roho kama yako ya upendo, ya kujitoa. Bwana, tuwe sacrifice kwa wengine. Baba, tusikubali tu kufanya tu mambo mabaya. Tusiendelee Bwana kujipenda, tusiendelee Baba kujijali. Wewe umetuamuru tukajali mambo ya watu wengine. Baba, tunaomba hiyo roho kwa kila mmoja wetu, kwa viongozi wote wa makanisa, kwa viongozi wote wa familia, kwa viongozi wote wa vijiji, kwa viongozi wote wa serikalini, wale walioko katika mamlaka makuu na mamlaka iliyo chini, katika jina la Yesu. Baba, tunakupenda in the name of Jesus. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna he Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama. Taka mahali uliposhika mwenzako mkono, tusimame na miguu yetu, tuombe katika umoja na ushirika. Baba, katika jina la Yesu, tumekuja mbele yako Bwana, tunatubu dhambi na makosa yetu. Mahali Baba tuhitajika kusema na hatukusema, mahali tuhitajika kuambia watu wetu habari inayoeleweka vizuri na hatukusema, tunaomba msamaha. Mahali tumesimama tumekataa kuwa kama Kristo Yesu mchungaji mkubwa, tunatubu Bwana. Tumefanya makosa, tumejipenda, tumetumia mali ya wenyewe vibaya. Bwana, tunaomba msamaha na tunaomba kubadilika na mabadiliko. Tumetumia mali kufinya wengine, tumetumia nguvu kuua wanyonge, tumetumia nguvu kumaliza mali ya maskini. Bwana, tunaomba msamaha. Tunaomba wale wachungaji ambao umewaweka katika nyanja tofauti kule serikalini, walio na mamlaka ya juu, walio na mamlaka ya chini, Bwana, tunaomba sauti yako iwafikie. Bwana, wachukue na waige mfalme Yesu, wamuige kiongozi Yesu asiyejipenda, anayetaka kulinda na kuchunga. Tunaomba kila mmoja awe na furaha ya kuishi nchi uliyotupatia Kenya. Kila mtu afurahie kuwa mwana Kenya. Kila mtu afurahie kuwa mwananchi wa hii nchi yetu ya Kenya, katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba ile matatizo tunapitia, tusiwe watumwa wa watu wengine, tusiwe watumwa wa nchi za ng'ambo, tusiwe watumwa wa watu walio na mamlaka. Tunaomba Baba, sisi wote tuwe kitu moja, tuwe katika level moja, tuwe watoto wako, tuwe mtu wa kuchunga mtu na mwingine. Kila mtu awe anafaa duniani hii, awe na masomo asiwe na masomo, awe na utajiri asiwe na utajiri. Kila mtu apewe heshima yake, kila mtu alindwe Bwana, katika jina la Yesu.
Amen.
Tunaomba Bwana kusimamisha uaji tena. Tunakataa Baba watu kuuawa tena, umwagaji wa damu na wale wako na kiu ya damu, tunaomba uondolee hiyo kiu Bwana. Tunaomba Baba watoto wasiuawe tena. Tunaomba wamama wasiuawe. Tunaomba wafanyabiashara wasiteswe tena. Tunaomba Baba tusiteswe tena kama Wakenya. Baba, tunaomba tuwe na amani, utulivu. Tunaomba Baba vita iishe. Tunaomba Baba mgawanyiko wa ukabila uishe. Wale wanaeneza ukabila na mgawanyiko, Baba tunaomba uwanyamazishe katika jina la Yesu. Tunakataa sauti za mgawanyiko. Tunakataa sauti za chuki. Tunakataa sauti za uchochezi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunakataa Bwana nguvu ya ufisadi. Corruption nchi Bwana imeendelea tu sana. Andũ nĩ mahũthĩkire na ungumania mũno Ngai. Baba Jehova, indo nĩ ciungumanirio mũno. Andũ amwe nĩ mendire mũno Ngai. Nĩ maregire kũrĩithia Mwathani. Nĩ matunyire ũtonga wa nginya arĩa athĩni. Nĩ matunyanire mũno metongio ene. Oi Ngai wakwa ndakũhoya eheria roho ũcio. Eheria roho ũcio Mwathani. Arĩa maiyĩte reke macokie Ngai. Arĩa maiyĩte reke macokie Mwathani. Arĩa moete indo cia mũingĩ reke macokie. Reke bũrũri wĩna thayũ Ngai. Reke indo iria ciĩtwo icokio. Reke mathirĩ maya tũnamo tuoete tũkahũthĩra ũru tũmacokie. In the name of Jesus. Mungu wangu tunaomba. Umesema mwenye haki ni yule anakopa na analipa. Tunaomba Bwana serikali yetu kuwa na uaminifu na uwajibikaji. Kile kimeibiwa warudishe yote, warudishe yote Bwana, warudishe mashamba, warudishe pesa, utajiri wa nchi hii uliopelekwa mahali pabaya warudishe Bwana. Wacha serikali iwe na mzigo wa kurudisha mali iliyoibiwa, walipe deni, Kenya iwe uhuru katika jina la Yesu. Tumekataa kunyanyaswa tena, tumekataa kuwa watumwa wa nchi zingine katika jina la Yesu. Tumekataa Baba kuwa watumwa wa watu walio na mamlaka na nguvu katika nchi yetu. Baba, tunaomba kila mtu kunyenyekea katika jina la Yesu. Baba, tunaomba habari inayotolewa na serikali uwapatie mwongozo, wapate kuipeleka kwa kila mmoja wetu akaielewe vizuri bila kuchanganyikiwa. Wacha na kila lugha iliyo Kenya iheshimiwe na ujumbe utolewe kwa zile lugha zote katika jina la Yesu. Kama vile Biblia imetafsiriwa katika kila lugha duniani, na iwe hivyo katika kila mwelekeo na ujumbe wa serikali yetu, na ndiposa kila mtu awe amehamasishwa vizuri. Na ni katika jina takatifu la Yesu tunaomba na tunaomba uponyaji. Baba, tunakumbuka jamii zote ambazo zimeweza kupotewa na watoto wao. Wale wa mama watoto wao wameuawa, wale wazazi watoto wao wameuawa, wale watoto wamepotezwa na ndugu na dada zao. Baba, tunaomba utulivu. Tunaomba zile roho Baba uwatulize. Tunaomba Bwana uwapatie amani, hata kama machozi ni mengi, hata kama uchungu ni mwingi. Tunaomba Bwana tu walinde. Sisi hatujui jinsi ya kuwafariji, lakini ewe Yesu unajua. Tembea katika roho zao, tembea katika boma zao, tembea katika vijiji vyao, katika jina la Yesu. Baba, naomba utulivu. Wewe ndio unajua njia nzuri ya kuwatuliza. Yesu Kristo uwatulize, kuwa pamoja na wao katika jina la Yesu. Na kama kuna wengine wamelegwa na mitego na hasara hizo, tunaomba Baba uiondoe. Tunaomba Baba uondoe vifo vya watoto wetu katika jina la Yesu. Na tunaomba haya yote in the holy name of Jesus Christ our Lord and Savior. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Mbarikiwe na Mungu atende mema. In Jesus name. Amen. Mbarikiwe na Mungu awapatie amani na utulivu. Na Ngai amũtũrie hĩndĩ ciothe tondũ.